Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Wafilipi 4:15. Wafilipi 4:15. Maandiko yanasema kwamba nanyi ninyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu, ila ninyi peke yenu. Kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Utoaji ni changamoto kwa watu wengi, changamoto kwa watu wengi sana, na ndio maana watu wengi ni maskini, na ndio maana watu wengi ni maskini. Nakumbuka kwamba maandiko yanajaribu kuzungumzia kwa habari ya kutoa na kupokea, kutoa na kupokea, na Paulo anaendelea kuweka wazi makanisa. Kumbuka yalikuwepo mengi, sio kwamba lilikuwa kanisa la Wafilipi tu, yalikuwepo makanisa mengi, kanisa la Efeso, Thesalonika, makanisa yalikuwepo mengi. Lakini Paulo anaweka wazi kwamba katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami, hakuna kanisa lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea. Na kwa nini hakuna kanisa lingine lililoshirikiana na Paulo katika habari ya kutoa na kupokea? Kumbuka tunajifunza kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Utoaji ni changamoto kwa watu wengi sana, na ndio maana watu wengi ni maskini. Nakumbuka kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Ukitaka kuharibu hali ya hewa katika ndani ya kanisa, fundisha habari ya utoaji, fundisha habari ya utoaji. Watu wengi yanapofundishwa somo la utoaji, kuna watu ambao hawafurahii mafundisho ya utoaji. Lakini fuatilia matajiri wote wakubwa, utagundua kuwa ni watoaji, utagundua kuwa ni watoaji. Fuatilia kina Bill Gates, wa matajiri wote unaofahamu, utagundua kwamba ni watoaji, na ndio ambao wanatoa misaada kwenye nchi zetu, wanatoa misaada kwenye nchi maskini. Matajiri wengi ni watoaji. Fuatilia, utagundua kwamba matajiri wengi ni watoaji, ni watoaji, ni watoaji. Kutoa ni moja ya kanuni ya kiroho ambayo haipendwi na watu wengi, haipendwi na watu wengi. Watu wengi wanakwazika mafundisho ya utoaji yanapofundishwa, na wanashangaa kwa nini wanaendelea kuwa maskini, wanashangaa kwa nini wanaendelea kuwa hivyo walivyo, lakini kwa sababu hawako tayari kutoa, hawako tayari kutoa, hawako tayari kutoa. Abraham, Mungu mwenyewe alimtoa mtoto wake wa pekee Yesu Kristo. Tunaposoma kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kile amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa Mungu wetu ambaye ni baba yetu ni mtoaji, ni mtoaji. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima asili ya Mungu ya utoaji iwe ndani yetu. Asili ya Mungu ya utoaji iwe ndani yetu, iwe ndani yetu. Uchoyo sio asili ya Mungu wetu, sio asili ya Mungu wetu. Mungu ni mtoaji, alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu. Kwa Mungu mwenyewe ni mtoaji. Na kumbuka kwamba vitu vyote vilivyopo chini ya jua ni mali yake. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Kwa na hata unapotoa, maana unatoa tu sehemu ya vile vitu ambavyo ni vya kwake. Ni vya Mungu, sio vya kwako. Ni vya Mungu, sio vya kwako. Kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Kanuni ya kutoa ni kanuni ambayo haipendwi na watu wengi. Mafundisho ya utoaji hayapati supported sana na watu wengi, hayakubaliwi sana na watu wengi. Kila watumishi wa Mungu wanapofundisha kwa habari ya kutoa, Wanaonekana kwamba wanataka tu fedha za watu, wanaonekana kwamba wanataka tu fedha za watu. Lakini wakati mwingine mambo yanafundishwa kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, iweze kusonga mbele. Abraham alikuwa mtoaji, mtoaji mkubwa, na akawa tajiri mkubwa, tajiri mkubwa. Na hata alipojaribiwa kumtoa mtoto wake wa pekee aliyempata uzeeni, aliyempata uzeeni, Abraham alikuwa tayari kumtoa hata mtoto wake. Abraham alikuwa tayari kutoa mtoto wake. Na kama sisi tunajiita kwamba ni uzao wa Ibrahim, lazima tufurahie kutoa, lazima tufurahie kutoa, lazima tufurahie kutoa. Hakuna namna ambavyo tunaweza kufurahia baraka za Mungu endapo sio watoaji. Watu wote wanaofurahia baraka za Mungu ni watoaji, ni watoaji. Abraham alikuwa tayari hata kumtoa mtoto wake ambaye amempata uzeeni, amempata akiwa na miaka 100. Alafu Mungu akamjaribu kwa habari ya utoaji kwamba yuko tayari kunipa chochote, yupo tayari kunipa chochote. Abraham alipojaribiwa kumtoa mtoto wake, alimchukua na kwenda kumtoa sadaka kuteketezwa, wala hakuzuia. Na ndipo tunaposoma kwenye Mwanzo 22, Mwanzo 22:16, Mwanzo 22:16 mpaka 17. Mungu akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Na maandiko yanajaribu kusema maeneo mengine kwamba Mungu kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, aliapa kwa nafsi yake. Asema, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Mungu aliapa kwa nafsi yake alipoona moyo wa Abrahamu wa utoaji, kwamba hakuweza kumzuilia hata mtoto alivyopimwa kwenye eneo la utoaji, amtoe hata mtoto aliyempata uzeeni. Yamkini Mungu anaweza kukujaribu kutoa kiasi cha fedha ambacho umekiangaikia kwa muda mrefu, umekiangaikia kwa muda mrefu, lakini lengo la kukujaribu utoe ili kukubariki zaidi, ili kukubariki zaidi. Mungu akaapa kwa nafsi yake alipoona moyo wa Abraham kwamba hakuweza kumzuilia mtoto ambaye amempata baada ya miaka 25 kutoka kuahidiwa kwake. Kumbuka Abraham aliahidiwa kupewa mtoto akiwa na miaka 75, alafu akiwa na miaka 100 ndipo ile ahadi ikatimia. Wakati mwingine Mungu anaweza akakujaribu kuona jinsi moyo wako ulivyo. Yamkini hayo mafanikio ulionayo umehangaikia kwa muda mrefu, yamkini hiyo fedha ulionayo umehangaikia kwa muda mrefu, alafu Mungu akakujaribu kwamba ninaomba hicho, naomba hiyo fedha. Lengo la Mungu ni kutaka kuachilia baraka zaidi. Mungu aliapa kwa nafsi yake ya kwamba Abraham, kwa sababu hujanizuilia mtoto wako, hakika katika kukubariki nitakubariki. Abraham alikuwa amebarikiwa kupita kawaida, kupita kawaida, kwa sababu ya moyo wake wa utoaji. Kumbuka tunajifunza kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi. Watu wengi hawaoni baraka za Mungu kwa sababu sio watoaji. Watu wengi hawaoni baraka za Mungu kwa sababu sio watoaji. Mungu wetu ni mtoaji. Kwa asili ya utoaji inatakiwa iwe ndani yetu. Baba yetu wa imani Ibrahim alikuwa ni mtoaji. Alikuwa tayari hata kumtoa mtoto wake aliyempata akiwa na miaka 100, baada ya kusubiri miaka 25, alipoambiwa amtoe akamtoa. Na ndivyo Mungu aliposema, alipoapa kwa nafsi yake, kwa sababu hakuwa na mkubwa kuliko yeye, aliapa kwa nafsi yake kwamba hakika katika kukubariki nitakubariki. Na Abraham akawa na dhahabu nyingi, akawa na fedha nyingi, akawa na mifugo mingi, akabarikiwa kupita kawaida kwa sababu ya utoaji, kwa sababu ya utoaji. Kanuni ya kiroho isiyopendwa na watu wengi, kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho.
Hakuna namna ambavyo unaweza kuona baraka za Mungu endapo wewe sio mtoaji. Endapo wewe sio mtoaji, huwezi kuona baraka za Mungu. Ili kuziona baraka za Mungu lazima uwe mtoaji, lazima uwe mtoaji, lazima uwe mtoaji. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Moyo wa utoaji na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kuanzia sasa Roho Mtakatifu akupe neema ya kufurahia mafundisho ya utoaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kile utakapotoa ukaone baraka za Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Chochote ambacho Mungu atakusukuma kukitoa, Roho Mtakatifu akukuwezeshe kutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na baraka za Mungu hazitaondoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.